Kipindi cha kiangazi, kipindi ambacho hakuna majani, hizo pumba zenyewe kupatikana ni gharama. Huwa unatumia mbinu gani kuhakikisha kwamba mifugo wako wanabaki bado salama?
Kwa sababu ni biashara, utahakikisha umepata pumba na unaandaa malisho ya ng'ombe wako. Unakuwa na ziada ya chakula.
Vipi upande wa matibabu?
Upande wa matibabu tunamshukuru Mungu, lakini pia niseme tu tunamshukuru zaidi mkurugenzi mtendaji Ushetu kupitia idara yake ya mifugo. Tunashirikiana na afisa mifugo, wanatusaidia sana kwenye matibabu, ushauri. Kwa hiyo tunakuwa nao karibu, wanakuwa wanatuongoza, ng'ombe yuko hivi afanye hivi, ng'ombe yuko hatua hii afanye hivi. Ndio hicho tunachomshukuru Mungu.
Wanawatembelea mara kwa mara au ni wewe unachukua nafasi ya kuwafuata huko walipo?
Wanajitahidi sana kututembelea mara kwa mara, kutupa ushauri, wako karibu na sisi, umeona, tunazingatia ushauri wao. Hata kama unavyoenda kumnunua ng'ombe, tunapata sana ushauri kutoka kwa wataalamu wa mifugo walioko karibu na sisi. Kwa hiyo wanakushauri nunua ng'ombe aina fulani, atawahi kunenepa. Umeona, changanya mchanganyiko wa chakula, wanatusaidia kuchanganya vyakula ili ng'ombe awahi kunenepa.
Na bila shaka pia ng'ombe wanakaa bandani. Ng'ombe wako wanakaa bandani, sahihi? Ama una sehemu tu ambao umewaweka basi?
Wako zizini.
Au tunasema kwa kienyeji zizini? Yes, zizini.
Wako zizini.
Hakuna banda maalum ambao wanasema hawa wanakaa hapa, wengine unawatenga wanakaa huku, wengine watakaa kule.
Sijawa na mtaji mkubwa sana.
Unadhibiti vipi usafi wa mazingira kwa mifugo yako?
Nakuwa na vijana nao watumia.
Kwenye kuchanganya mbegu hapo ulisema wanawatembelea, wanawaelekeza pia namna ya kuchanganya mbegu, wanawaelekeza namna ya kuchanganya chakula ili kumpata mfugo ama kupata mifugo ambayo ina afya nzuri. Unatumia vigezo gani sasa kwenye wewe binafsi kuchanganya hizi mbegu, hususan ukiangalia kwenye mazingira yetu ya kanda ya Ziwa?
Mbegu za ng'ombe. Yaani inategemeana, mbegu zote za ng'ombe zinapatikana huku Ushetu. Kwa hiyo inategemeana na wewe, labda napenda nihemee mzigo wa Ankole tu. Unahemea Ankole, unakuja unaanza kuwalisha. Kuna Borani siku hizi. Au unawatafuta Borani kama ukihitaji. Ni wewe sasa uhitaji wako, natamani nimpeleke ng'ombe gani sokoni ambaye atauzika. Kwa hiyo unachagua wewe, kuna hawa wa kienyeji tuliowazoea sisi huku Shinyanga. Kwa hiyo kwenye kuchagua mbegu ni wewe mwenyewe uhitaji wako, kwamba nilipeleka hawa ng'ombe sokoni walinitoa vizuri. Kwa hiyo hapo ndo utaendeleza wewe sasa kufanya nini, nichukue mbegu hawa aidha Ankole au Borani.
Hivi wewe ni mjasiriamali, ilikuwaje ukachagua sekta ya mifugo na si sekta nyingine kwa ujasiriamali wako?
Lakini nadhani wakati wa Mwanamke Chuma niliwahi kuzungumza, sikuanzia mifugo tu.
Tuanzie tena huko huko.
Nilianzia duka la nguo ambalo alikufanya vizuri, lakini pia nilianza kupata ushauri kutoka kwa watu mbalimbali kwamba biashara ya mifugo inalipa.
Okay.
Ndio nikaanza kuwa nachuuza sasa ng'ombe, kwamba naingia mnada huu na wanunua, mnada unaofuata na wauza, napata faida kidogo. Hivyo hivyo nikawa nafanya hivyo, then nikapata ushauri wa kuwa na wanenepesha kwanza. Nilivyoanza kuwa na wanenepesha ndo nikaanza kupata sasa hizo fursa mbalimbali, kwa mfano kuaminika kwenye taasisi za kibenki, kwa sababu unakuwa na biashara wanaoitambua, umeona. Ndo nikaanza sasa kidogo kidogo hivyo naaminika na taasisi za kibenki, naweza kukopesheka, naendeleza biashara yangu, nafanya marejesho vizuri, ndo nilianza kama hivyo.
Kwa hiyo ulitumia ule msemo kwamba kuteleza si kuanguka.
Ndio.
Na kuna baadhi ya wanawake ambao tunachukulia upande wa kufuga ni swala la mwanaume, lakini wewe umejiingiza huku. Hili kwako lilikupa changamoto gani?
Changamoto zipo kwenye kila eneo. Kwenye kila eneo changamoto zipo, lakini sijachukulia changamoto sana kwa sababu biashara ni wewe unavyoamua. Niliamua kufanya hivyo. Lazima nikisimamie kile nilichokiamua. Kwa hiyo napata ushauri, wataalamu wapo wa kukushauri. Unachukua mzigo, unachukua, unaweka ndani, utajua wewe mzigo nimeuemea kwa shilingi ngapi, nimegharamia ng'ombe wangu kwa shilingi ngapi.
Utajua wewe unawauzaje ili ubalance faida yako. Umeona? Kwa kweli namshukuru Mungu.
Ulianza na mtaji kiasi gani? Ama ni siri ya kambi?
Nilianza na mtaji mdogo sana kabla sijaaminika kwenye taasisi za kifedha. Nilikuwa na mtaji mdogo, lakini nashukuru Mungu. Ndio hivyo nikaendelea kukopesheka, naendeleza biashara, ndio hivyo naenda nakuwa nakuwa mpaka nashukuru kituo cha redio GoldFM kupitia tamasha lenu la Mwanamke Chuma mliniona, mkaniingiza kwenye kuwania tuzo. Nimeshiriki tuzo na nikawa mshindi wa tuzo. Tuzo hii imenijengea wigo mkubwa wa kwenda nafahamika na watu. Nimeenda nafahamika kupitia hii tuzo, ndio maana nikabe invited na nini maonyesho ya mifugo kanda ya Ziwa kupitia ni kampuni moja inaitwa Farmflex Group, ni kampuni ya vijana walikuwa wameandaa hilo tamasha. Namshukuru Mungu nilishiriki nikiwa na mfugo wangu, na mfugo wangu ulipokelewa kwa sababu pale ulikuwa huwezi kuingiza ng'ombe kama hajakaguliwa. Kwa hiyo ng'ombe akabisoted akaingia kwenye maonyesho ya mifugo kanda ya Ziwa. Hiyo ni hatua ambayo imenisaidia sana kupitia kituo cha redio GoldFM, kupitia tamasha lao la Mwanamke Chuma. Nawashukuruni sana management nzima ya GoldFM, naishukuru sana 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 kwa sababu mmenipanulia wigo wa kujulikana na watu. Nimeshiriki, nimefanya vizuri kwa kweli, namshukuru Mungu. Umeona, na nimejifunza vitu vingi huko kwa sababu nimejifunza kujua kabisa nini mnyororo wa thamani wa biashara ya mifugo. Mnyororo wa thamani unakuwaje? Anzia fund, yani pesa. Umeona, lakini kuna malisho. Kwa hiyo pale kulikuwa na kampuni mbalimbali, kuna watu walikuwa wametoka Kenya kwa ajili ya malisho, kulikuwa na yani aina mbalimbali za ng'ombe zilikuwepo pale. Ndo kama hivyo.
Kwa tunaweza tukasema kwamba Mwanamke Chuma imekufungulia sekta zingine na connection nyingine.
Mwanamke Chuma imenifungulia connection nyingine kwa sababu mimi kupitia Mwanamke Chuma nilitafutwa na Farmflex Group, group la kampuni ya vijana ile. Walivyonitafuta ikabidi nimshirikishe nani, mume wangu, kuna kampuni hapa imenitafuta kwa ajili ya kushiriki maonyesho ya mifugo kanda ya Ziwa, kama nikiweza nipeleke ng'ombe. Basi mume wangu akaniambia, chunguza kwanza wasiwe matipi. Akaniambia tu neno hilo matipi, si unaelewa, matapeli. Basi nikatulia, lakini nikafuatilia, nikaona ni issue iko serious kweli. Wakanitafuta na wamefurahi, na Mwenyezi Mungu akijalia wamesema tutaingia mkataba, nitafanya nao kazi. Kwa hiyo nitakuwa nawasupplyia vifaa vyangu.
Hongera sana. Hongera sana.
Asante sana. Lakini pia nawashukuru sana na nyinyi.
Unajiona wapi baada ya miaka 5 mbele?
Najiona mbali sana.
Wanawake chuma ambao wanakusikiliza wakati huu, kuna wengine ambao tumejijengea ile kwamba sisi ni wanawake wa nyumbani, kulea familia, hatuna chingine cha kukifanya. Ni neno gani ambalo unalifanya hususan wewe ambao umejiingiza kwenye sekta hii ya mifugo?
Ninachowashauri wanawake wenzangu ni hakuna kulizika. Kusiwepo na kulizika kwamba mimi ni mama wa kulea watoto tu, hapana. Jaribu, jaribu. Umeona? Nimeanza kwa kujaribu duka la nguo, lakini nimefika kwenye mifugo na mshukuru Mungu, najiona nafanya vizuri, napata fursa, napewa kipindi. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo wanawake wenzangu wasilizike, hamna kulizika. Umeona? Labda pale mpaka Mwenyezi Mungu atakapokuchukua unasema basi, ila umeacha alama gani? Umeacha nini? Umeona?
Kama mwanamke ni vitu gani vya kuviepuka wakati wa ufanyaji wako wa biashara?
Kupunguza matumizi yasiyohitajika.
Kama yapi?
Punguza matumizi, kuna matumizi sio ya lazima, ili kwa sababu unapofanya biashara isitoshe labda umeaminika na taasisi fulani, unakopesheka. Ukiwa na matumizi ambayo hayahitajiki, itakurudisha kukosa uaminifu kule ulikoaminiwa, kwa sababu kuna matumizi utakuwa unatoa pesa yako ya mtaji kuipeleka kwa matumizi yasiyo ya msingi. Kwa hiyo ni kupunguza vitu, kupunguza matumizi yasiyo ya lazima.
Nani yupo nyuma ya Milembe Kambona?
Mume wangu kipenzi.
Kwa nini mmeo?
Mume wangu ni mtu anayenishauri, ni mtu anayenisukuma, ni mtu anayenisimamia, ni mtu anayenijenga. Unaweza fanya hivi, pita hivi, pita hivi. Namshukuru sana. Lakini pia familia yangu kwa ujumla, niseme babangu mzazi, na yeye yuko nyuma yangu, ananishauri.
Kwa sababu babangu alikuwa mfanya biashara zamani wa ng'ombe Kahama tuda Pugu. Kwa hiyo na yeye ananitia moyo kidogo kidogo.
Shukran sana. Lakini